Naomba uendelee kuja.
Niwapongeze wakurugenzi wote wanaolipa watendaji wa kata posho za kila mwezi kwa mujibu wa taratibu. Hongereni sana, maana mpaka mratibu ametambua hilo, manake mnafanya kazi vizuri. Niwashukuru vyama vya wafanyakazi pamoja na watumishi wote kwa kutambua jitihada za serikali zinazoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kupunguza kodi katika mishahara ya watumishi, lakini pili kuongezwa kwa umri wa wategemezi katika kuhudumiwa na bima ya afya. Lakini tatu, kuna zoezi la upandishaji wa vyeo linaloendelea nchi nzima, yani promotion, sambamba na ulipwaji wa malimbikizo ya mishahara. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, haya ni mambo yaliyofanywa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, lakini serikali ya awamu ya sita haikuyafanya haya. Imefanya mengi katika mkoa wetu wa Singida. Imeweza kutoa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo zaidi ya bilioni 232. Imefanya hizo fedha ziwe za kutosha kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la afya, kwenye barabara, kwenye miundombinu mbalimbali, TASAF na maeneo mbalimbali kwa wananchi wetu. Kwa hiyo unaweza ukaona ninayo imani kubwa kwamba changamoto zote ambazo leo tumezisikia hapa na ambazo zinaendelea kuwepo zitaondolewa na serikali ya awamu ya sita. Ukiangalia haya makubwa yanayofanywa katika mwaka mmoja, na sisi tumepewa bilioni 232, lakini bado miradi mikubwa ya kitaifa imeendelea kutekelezwa. Stiegler's Gorge, ujenzi wa reli, na juzi ilifanyika sherehe pale Tabora ya kuzindua ujenzi wa kipande cha reli cha kuanzia hapa Makutupora kwenda mpaka Tabora ambacho kinapita katika mkoa wetu wa Singida kwenye eneo la Manyoni. Tumpigie makofi rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo maombi yenu yote mimi naamini yatafikia ukomo wake na yatafanikiwa, na tutakuwa kifua mbele, kwa sababu hii miradi mikubwa inaenda kutuongezea uchumi, na ukiongezeka uchumi masuala mengi yataenda kutatuliwa. Ni matumaini yangu kwamba kwa kutambua jitihada hizo mtaendelea kufanya kazi kwa bidii kuunga mkono jitihada za serikali. Hizi ni juhudi za awamu ya sita katika kipindi cha mwaka mmoja kama nilivyosema. Ndugu wafanyakazi, pamoja na mafanikio haya, zipo baadhi ya changamoto ambazo nimeambiwa, ikiwepo kutopata nyongeza mshahara kwa takribani miaka 9 mfululizo, jambo linalosababisha watumishi kukosa ari ya kufanya kazi kwa juhudi. Naomba msikose ari, kwa sababu serikali ya awamu ya sita imeshaanza kuyafanyia kazi, na kama mnavyosema wengi tunasubiri leo, lakini na hakika serikali inafanyia kazi, na mimi hili nalipokea na tutaliwasilisha serikalini katika ngazi za juu, kwa sababu hili ni la kitaifa, halipo tu katika mkoa wetu wa Singida. Kwa naamini linafanywa kazi. Kama leo tunapoongea, zoezi la upandishaji vyeo linaendelea. Kuna masuala yanaenda kutatuliwa ya promotion na nini, kwa naamini hata hili litafanyiwa kazi. Lakini kuna shirika la bima mkoa wa Singida kutowalipa watumishi waliokata bima ya maisha yao pindi bima zao zinapoiva, hivyo kupelekea malalamiko mengi kwa watumishi waliojiunga na bima hiyo. Bima mkoa wafike ofisini kwangu na kuonyesha mpango wa kulipa hayo madeni, wawasilishe orodha ya madeni immediately baada ya sherehe zetu za Eid al-Fitr. Sawa jamani, kwa walete hiyo orodha tuone wanakwama wapi, wamelipa kina nani, na sehemu yetu sisi ya mkoa ya utekelezaji ni ipi, na sehemu ya taifa ni ipi, na wapi sisi kama mkoa na katibu tawala tunaweza tukafuatilia. Lakini kwa swala la madai ya wafanyakazi juu ya fedha za uhamisho, likizo pamoja na malimbikizo ya mishahara kuchelewesha hadi wengine kustaafu, hili serikali ilikwisha agiza kwamba mtu asihamishwe, na kama atahamishwa basi maslahi yake yote yaandaliwe. Kwa hiyo mimi nimuombe TUCTA Atuletee orodha ya wanaodaiwa wote tupate takwimu. Serikali ilishatoa maelekezo waajiri kuto kuzalisha madeni mapya, na pale inapobidi wahusika walipwe kabla ya uhamisho. Nadhani hili linaeleweka. Kwa hiyo tupate hiyo orodha ili tuongee kwa vitendo kama ipo. Kama kuna watu wamehamishwa hawakulipa haki zao tupate. Lakini kuna kuhusu baadhi ya wakurugenzi kutohuisha mabaraza ya wafanyakazi kwa wakati, waajiri kuzingatia taratibu, sheria na mabaraza hayo ambayo ni takwa la kisheria, ikiwa ni pamoja na kuhuisha mabaraza hayo. Lakini ipo ishu ya waajiri binafsi kutowasilisha makato ya 10% kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Uongozi wa mkoa ukutane na wahusika na ni waajiri binafsi ili kuweza kumaliza changamoto hiyo, na hii tupate taarifa tukta mkoa, tupate orodha, lakini mkae nao tupate data bank, tuna waajiri wangapi na wangapi wanapeleka 10% na wangapi hawajapeleka 10%. Nadhani tukikaa nao tukiwa na orodha tumeandika pale kwenye ofisi ya mkoa, mtu akajua status kwamba yeye hapeleki, basi anajua kwamba nadhani kwake sio mambo mazuri. Lakini kuna ishu ya baadhi ya waajiri kutowasilisha michango ya bima ya afya kwa wakati, hivyo kupelekea waajiri kujigharamia matibabu. Nitoe maelekezo waajiri wote ndani ya mkoa wa Singida kuhakikisha michango hiyo inafika kwa wakati ili kuondoa changamoto.
Sisi waajiri kwa kipindi cha mwaka mzima, wafanyakazi unaowaona mbele yako wamejitolea nguvu zao, lakini katika mambo yote walioyafanya ni kuchangia maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa leo sisi waajiri hatuna cha kusema, tunamsikiliza mama pale Dodoma atatamka neno. Ndugu zangu wafanyakazi, mimi ninachowaomba na kuwaasa, tuendelee kufanya kazi kwa bidii na kuchapa kazi kuliletea taifa letu maendeleo. Wafanyakazi oye!
Kumshukuru Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha kwa mwaka mzima tangu Mei Mosi iliyopita mpaka sasa hivi siku ya leo. Kwanza ametupa uhai, tunamshukuru sana. Lakini pili ametujalia tumefanya kazi nyingi. Na katika mamlaka za serikali za mitaa, Mheshimiwa mkoa mgeni rasmi, wewe mwenyewe ni shuhuda kazi nyingi zilizofanywa na watumishi wa mamlaka za serikali za mitaa katika kutekeleza majukumu ya awamu ya sita. Mambo mengi yamefanyika, mimi nawapongeza sana wote, kuanzia Manyoni, Ikungi, Itigi, Iramba, Mkalama na maeneo mengine yote na kwa Tanzania wengine wote. Ninachoomba ni mshikamano tu, na haya yote yamefanyika kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya mshikamano, lakini kwa sababu ya kuzingatia taratibu na kanuni ambazo zinatuongoza katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tuendelee hivyo kuzingatia hayo na maelekezo mengine ya tunayopata kutoka kwa viongozi wetu wakuu. Tuyafanye kwa nia moja, lakini tuyafanye kwa ufanisi na kwa weledi wa hali ya juu.
Wafanyakazi.